Habari, mimi ninaitwa Reuben Munyu, ni kijana Mtanzania, kijana kabisa ambaye damu inachemka, ni mume sasa na baba wa watoto watatu. Leo nimependa ni kushirikishe historia yangu ya wapi nilianza, labda pengine inaweza ikakutia moyo pia na wewe pia kuanza na ukatoka kwenye ile comfort zone ambayo uko nayo na ukajikuta kwamba unafikia ndoto zako zile kubwa katika maisha na kutimiza kusudi lako lililokufanya ukawepo hapa duniani. Sisemi kwamba mimi nimefanikiwa au sisemi kwamba mimi nimeshafika levels za kuanza kukushauri wewe na wewe utoke kule. Hapana. Lengo langu ni kushare some experiences ambazo nimezipata katika tangu ninaanza mpaka nilipofika. Kwanza kabisa, kila mtu, kila binadamu anakuwa na ndoto zake ambazo ana aspire ili aweze kuzifikia zile ndoto. Zile ndoto huwa ziko moyoni mwa mtu. Mimi na ndoto zangu, mdogo wangu ana ndoto zake, wewe una ndoto zako, mke wangu ana ndoto zake, watoto wangu wana ndoto zao. Kila mmoja anayo kabisa moyoni ile ndoto hasira ya what he or she wants to achieve in life. Lakini jinsi gani utaifikia ile ndoto, hiyo ndio inakuwaga changamoto kubwa sana kwa walio wengi. Wengi tunaishia hapa katikati. Kwanza, mifumo yetu ya kielimu na issues za wazazi, matakwa ya wazazi wanavyotaka tuwe, kwa sababu Watanzania tulio wengi ama katika nchi nyingi zinazoendelea hasa Tanzania, Afrika kwa ujumla na some parts za Asia zinaamini sana katika ajira, ajira ambayo ni kweli kila mmoja ni mtumwa. Hata mimi nimetumwa na ndoto zangu, kwa hiyo mimi ni mtumwa wa ndoto zangu. Kwa hiyo kuna mwingine ni mtumwa wa ajira, lakini ile ajira inamsaidia yeye kutimiza ndoto zake, na ndio maana sijawahi kuclash mahali popote kuwa ajira ni mbaya. Hapana, kama ajira ulionayo inakuwezesha kufikia ndoto ulizo nazo, then it's okay. Lakini kama unaona ajira haitaweza kukufikisha kwenye ndoto unazozitaka, then there is a problem. Inabidi sasa utoke kwenye level ya comfort zone ambayo inabidi ufanye maamuzi magumu ya kuforegone kile ulichonacho ama ku balance ili uweze kufikia ndoto zako zingine. Mimi binafsi nilikuwa nina ndoto kubwa tangu, siwezi kusema ni ndoto gani kwako, lakini nilikuwa na ndoto kubwa. Lakini nitaifikiaje ile ndoto? Ndoto yangu imekuwa na contributions za watu wengi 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 wengi. Pengine hata wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamewezesha mimi ndoto yangu kuwa iende katika utimilifu wake. Nitaenda kwa haraka kidogo kwa sababu vitu ni vingi sana. Lakini ninakumbuka tangu mimi nimeanza hustles za maisha tangu nikiwa level ya shule ya msingi darasa la saba. Kwa wanaonifahamu hii, there is no doubt about me kwamba niliweza kupambana tangu nikiwa standard 7. Baada ya kumaliza standard 7 nimeenda form 1 na najua kupambana, namaliza form 4 najua kupambana, niko A level najua kupambana, nimefika chuo kikuu najua kupambana, nimekuja kwenye maisha ya kawaida ninajua kupambana. Lakini mapambano yote hayo yanafaa kuniqualify kwamba mimi ni one of the risk takers. Ninaye uthubutu na uthubutu ambao uko kamili kabisa, ambayo hauna tashwishi yoyote, kwa sababu kitu nikikiamini na nikaona kwamba hiki ni kitu ambacho kinaweza kikanitoa point A kwenda point B, sinaga haja ya kujiuliza mara mbili mbili, lakini nitaenda kwa imani huku nikitafuta njia sasa za kuweza kufikia ile ndoto. Safari yangu katika real estate siwezi kuitamka bila kumtaja Ruge Mutahaba, aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji wa Clouds Media Group. Marehemu Ruge Mutahaba, Mungu amrehemu, lakini aliwekeza sana vitu vingi, alivitoa kwa moyo wake, vitu ambavyo kwa sasa ni ngumu sana mtu kudevote, ku air out vitu ambavyo anavifikiria kwa ajili ya maendeleo ya mtu mwingine.
Kwa sababu wengi wetu tunataka tupate sisi, tunufaike sisi. Unaona, ukikisema hiki kitu kwa mwenzako kinaweza kikamnufaisha zaidi yeye, kisiwe na manufaa kwako. Ndio maana unakuta wengi wameficha siri zao za mafanikio kwa sababu they want to be themselves, yani wanataka kuwa wao katika levels ambazo wamefikia. This was very different from Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba was very passionate and eager to see other young men of Africa, young men of Tanzania, young women wana step up, wanaanzisha vitu ambavyo vinaweza vikatransform maisha yao na kuwafanya wawe na maisha mazuri. Tumeona amefanya kwa wasanii, tumeona amefanya katika makundi mbalimbali, ikiwemo amefanya vitu hata kwa sisi ambao tulikuwa hatujui tuanzie wapi. Mimi nakumbuka ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2016. Hii ni siku ambayo Ruge Mutahaba alifanya media tour. Ruge Mutahaba alifanya media tour Clouds FM na Clouds 360. Hivi visehemu vyote, hivi vipindi vyote, 360 aliongea kuhusu fursa 10 na kwenye Power Breakfast aliongea kuhusu fursa 10 ambazo kijana wa Kitanzania endapo akizifanyia kazi zile fursa 10 zinaweza kumtoa kimaisha. Fursa hizo 10 nitazitaja baadaye pengine nikipata nafasi, lakini fursa hizo ni nyingi, lakini ilitakiwa mtu ambaye, kwa sababu zimegusa angles mbalimbali, lakini kila fursa ina inputs nyingi mle ndani ambayo ki sect kidogo katika ile fursa inaweza ikakutoa kimaisha. Alizungumza kuhusu masuala ya IT and technology, alizungumza masuala ya e-commerce, alizungumza masuala ya real estate, alizungumza masuala ya beauty and fashion, alizungumza masuala mengi ya agribusiness, alizungumza masuala ya mambo gani haya, mambo kadha wa kadha ambayo mpaka nilifai kwenye zile diary zangu ambazo huwa ninaandika. Lakini haikuwa rahisi kwake kushare vile kama asingekuwa na upendo wa dhati kwetu. Hivyo Ruge Mutahaba aliona ana kitu cha kushare na Watanzania, na ndio zawadi pekee ambayo hata mimi juzi nilipoona wamefanya launching ya the Ruge Mutahaba Foundation, I was happy to.